Yeye au macho yangu? Ah. Ina maana Kashishi ndo namkosa hivi hivi? Hapana. Inabidi nifanye mbinu nyingine. Shoga, hicho kijana kwa kupendeza hatari.
Kawaida yangu kupendeza. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Nimekumbuka. Shoga yangu siku yako nifanyie vile ndo. Yaani mpaka nikavurugwa baada ya kukuita anti. Nikakuita wifi.
Ulinichanganya na wewe.
Kuchanganya kitu gani? Wewe anko wenyewe yule yule asebadilika kila siku.
Kuna kitu kimenileta hapa.
Karibu bwana.
Ila kijana kimekupendeza hatari.
Asante sana. Kaa hapo basi. Karibu.
Asante. Unamudia kazi shoga yangu.
Namudia kazi gani? Sasa hivi hamna hata biashara. Watu wenyewe nyinyi muda wote mmevaa suruali, mmevaa shati. Nitashona saa ngapi mimi?
Hebu tuachane na hayo Masha. Yaani nimekuja hapa kuhusu swala lile la Kashishi.
Yaani bado unamwaza anko wangu tu.
Namfikiria sana Masha, na ndio maana nimekuja hapa ili ukaongee na anko wako.
Usinichekeshe bwana. Yaani bado unamfikiria anko wangu mimi? Kweli?
Masha, namfikiria sana.
Anko wangu mwenyewe muda wote yuko bize. Asija kaa na yeye akaa chizi bure shoga yangu hapa.
Sila. Jeda. Kamishina. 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 Uyo. Kuna miba.
Usinichekeshe bwana. Inabidi tupambane ili Kasheshe arudi kwangu.
Haya, hamna shida maana mambo asijakaa kwa mengi. Karibu.
Sawa Masha, bye bwana.
Haya.
Haya mazingira ni mazuri. Lakini hilo daraja limenitisha.
Nilijua tu kwamba wewe ni mwoga. Nilijua umeogopa.
Hapa panatisha bana. Tunaona lakini mwenyewe.
Lakini wewe umeonaje haya mazingira?
Ni mazuri.
Sasa kitu ambacho kinashangaza Isabella, watoto wa darasa la kwanza mpaka chekechea wanapita vizuri.
Mtoto wa darasa kwanza anapita hili daraja
bila wasiwasi.
Ni mtu mzima anapita hapa anatetemeka.
Oh. Ndio maana nikakwambia Isabella, katika haya maisha inabidi uishi lakini huku ukikubaliana na kuridhika na kila hali, iwe hali ya chini au hali ya kati au hali ya juu zaidi.
Ni kweli.
Sijui wewe katika maisha yako Isabella, katika kutembea kwako ni vitu vingapi ambavyo utakuwa umejifunza navyo?
Vitu vingi sana.
Kweli?
Kweli.
Wow.
Yaani nikisema niandike kwenye kitabu, kaunta buku linajaa alafu halitoshi. Ndio.
Ina maana inaonekana umejifunza mengi sana.
Mengi sana sana.
Umenidanganya.
Mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli.
Are you sure?
Yeah.
Okay. Nimefurahi sana. Ina maana kama umejifunza vitu vingi, inaonekana unaweza ukaelekeza hata wenzio.
Naweza. Tena nitawasimulia jinsi nilivyopita.
Wow.
Nitawachekesha pia.
Hapo sasa ndo utawafanya waanguke. Kwa sababu ukiwachekesha mtu atakosa balance.
Lakini mazingira ni mazuri sana.
Kweli?
Ingawa panatisha.
Kinyume cha panatisha, panafarijisha.